Nini kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na mrembo huyu? Ni mrembo aliyokuwa mzazi mwenzake na Aslay Isiaka, anaitwa Tessy Chocolate. Juzi hapa, nafikiri sio juzi, ni mwaka jana mwishoni, ulisikia pia tetesi baadhi kwamba Diamond Platnumz pamoja na huyu mrembo kama wana jambo kwamba wako na jambo fulani hivi ambalo wanalifanya wao wawili, kwamba wanadeti Diamond Platnumz na huyu mrembo alikuwa mrembo wa Aslay Isiaka. Ikumbukwe pia kwamba Diamond Platnumz amewahi kuwa kwenye skendo ya kumchukua mrembo ambaye alikuwa mwanamke wa Moni Central Zone kutokea Dodoma kule Idodomia, na Moni aliwahi kutoa kauli pia akisema anashangazwa na hapendezwi na tabia hizi za Diamond Platnumz kwamba brother ama bigi yeye alitakiwa anachukua mademu fulani hivi kutoka majuu kwa level alionayo, sio si tunaacha totos ya rafia na kuwa anazimendea we kumendea. E bana, totos ni totos tu, kiroho safi na bwena. Moja kati ya jambo ambalo limekuwa na vuruga watu wengi ni Diamond Platnumz pamoja na mrembo wa kuitwa Tessy Chocolate kwamba wapo kwenye mahusiano, na Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanatajwa pia kuwa na zile tabia za kupitapita na bebezi. Sijui kama unanielewa wanangu wa Cuba, hii mtakuwa mnaielewa hii. Kuna wana huaga hawana mahusiano ile deep, yani ni wazee wa kupita tu, wanakuwa wananielewa. Yani kuna watu hawataki kuwa na mahusiano sana, ila kupita pita hivi fresh, mbona inakuwaga kiroho safi. Sasa Diamond Platnumz pamoja na mrembo Tessy Chocolate, licha wao kutajwa kuwa kwenye mahusiano, nakumbuka mara ya mwisho walikuwa kwenye dili moja huko Marekani kama nitakuwa sikosei, kwenye kampuni moja hivi ya inayojihusisha na mambo ya fashion, na walipewa dili kwenye michongo ya mavazi ya vitenge na nini, na nakumbuka zile picha ambazo zilikuwa zimetrendi. Baadaye tuliambiwa kwamba ilikuwa sio dili tu. Kitu gani ambacho kiliwa connect wao pamoja mpaka kufanya ule mchongo? Ni kwa sababu Simba ndiye alimtaka Tessy waende wakafanya naye huo mchongo. Yaani ni kama kampuni ilimtafuta Simba ikamwambia nani ambao unaweza kufanya naye mchongo. So Tessy kwa sababu alikuwa anahitaji pia some pesa na nini, so ilibidi pia amcheki Simba kwamba tunafanyaje. So Simba akampa huo mchongo. Hizo stories zipo pia kwamba Diamond Platnumz na Tessy Chocolate wamewahi kufanya jambo lao. Simba yuko na listi ndefu sana ya kina dada wengi ambao wanatajwa kutoka nao. Kwa mfano sasa hivi upo na mahusiano na Zuchu, lakini wapo baadhi ya warembo ambao anatajwa kutoka nao, na special akiwemo huyu mrembo Tessy Chocolate, pia yeye anatajwa kuwa penzini na Simba la Masimba Dangote, kwamba wako na jambo lao ambalo wamekuwa wakiendelea kulifanya ile nyeti nyeti. Unadhani kuna ubaya gani kama Diamond Platnumz kweli atakuwa na mahusiano na mrembo Tessy Chocolate ambayo naamini hawawezi kuyaweka public, wataendelea kufanya chini chini mpaka kieleweke, kwa sababu Tessy pia anafahamu kama Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na mrembo Zuchu au vipi bwana? So story ni mingi sana kumhusu Diamond Platnumz pamoja na mrembo Tessy Chocolate. Leo kwenye Instagram account ya Tessy Chocolate pale Diamond Platnumz ameonekana akiendelea kumsifia sana. Bana, moja kati ya comment ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa Tessy Chocolate iliyo make headline ni hii hapa. Diamond Platnumz ameidondosha pale kwenye ukurasa wa Tessy Chocolate, na Tessy pia ameenda pale chini akamwekea ile emoji ya Simba kwamba jitu baya, jitu bovu. Ni kama tu unavyosikia story ya Diamond Platnumz pamoja na mrembo anaitwa Official Nai. Maybe umezoea kumuita Nai Beauty. Ndo hiki ambacho kinatokea kwa Diamond Platnumz. Official Nai ndo mrembo ambaye alikuwa akitoka na Moni Central Zone kutokea Dodoma, na baadaye tukasikia kwamba Simba la Masimba D kampokonya. Hivi inawezekana vipi eti unapokonywa mwanamke? Hivi hii ni kupokonywa ama huwa anaenda mwenyewe? Mimi nafahamu kama mwanamke huwa anaenda mwenyewe bana. Unampokonyaje mtu mtoto wa kike bana? Mtu ambaye anaelewa na akili timamu anaweza kutembea hivi. Diamond Platnumz amesema pia kwamba kipindi ambacho yeye anajitafuta alikuwa anapokonywa sana warembo. Yaani alikuwa mnyonge, kwa hivyo alikuwa anapokonywa sana totos. Lakini sasa hivi amejipata, alo, humwambii kitu wewe. Yaani mwanetu amekuwa anatamba na kujiacha, yaani maisha ameyapatia. Anasema sasa hivi huwezi ukamfanyia huo ujinga. Alikuwa anapokonywa watoto wa kike ni kwa sababu ya pesa. Ndio maana kuna muda bana watoto wa kike huwa watu wanachukulia kama bidhaa. Imagine mtu anaweza akakupokonya mtoto wa kike, yani anakupokonyaje kwa mfano? Hebu wanangu ambao umewahi kuwakuta hili tukio la kupokonywa bebes, unaweza ukaniambia tu pia kwamba bro, omba isikukute hii. Unapokonywa tu kama unapokonywa andazi. Alo, mimi niko press moko na enjoy, napata upepo.
Wa kwenda kabisa, upepo wa kutosha, lakini unanipata vizuri na hakikisha story unakuwa unazipata vizuri ambavyo zinatakikana. Niambie tu kati ya Diamond Platnumz na mrembo Tessy Chocolate kama kweli wana mahusiano, una lipi la kuzungumza? Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.
Touch of Star.